Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa David Kimaro, ni mtumishi wa Mungu. Tunaendelea na mfululizo wa masomo ambayo Roho Mtakatifu amekuwa akiweka ndani ya moyo wangu, na leo tunaendelea na lile somo ambalo tulikuwa nalo. Unaweza ukatazama video zilizopita, utaona tulikuwa na mfululizo wa masomo ambayo tulikuwa tunaangalia kwa nini adui anamshawishi mtu atende dhambi, kwa nini shetani furaha yake ni sisi tutende dhambi. Nilikuwa najaribu kukuonyesha kitu kinachotokea pale ambapo unatenda dhambi, na nilikuonyesha kwenye video zilizopita. Unaweza ukafuatilia kwenye channel hii. Usisahau kushare, usisahau kusubscribe, usisahau kumwalika na mwenzako. Nilikuonyesha angalau mambo mawili ya kinachotokea mtu anapotenda dhambi. Sasa leo nataka nikuonyeshe mambo mengine mawili ya kinachotokea pale ambapo mtu anatenda dhambi. Shetani anafaidikaje na mtu kutenda dhambi? Sasa jambo la kwanza kwa siku ya leo ni muhimu ukajua ya kwamba dhambi inapunguza au kuondoa nguvu za Mungu ndani yako. Kwa hiyo unapotenda dhambi, cha kwanza ni muhimu ukakumbuka ya kwamba dhambi inaondoa au inamaliza kabisa nguvu zilizokuwa ndani yako, nguvu za Mungu zilizokuwa ndani yako. Kwa hiyo adui akikushawishi utende dhambi, kumbuka anachokitafuta. Anatafuta namna ya kuondoa, ya kumaliza nguvu za Mungu au nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako. Ni muhimu ukasoma kile kitabu cha Warumi sura ya 3 kwa mfano, ule mstari wa 22 na 23. Biblia inasema ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio. Alafu maana hakuna tofauti, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Nataka tuone, kwa maana wote wamefanya dhambi. Alafu baada ya kufanya dhambi kitu gani kikatokea? Wakapungukiwa na utukufu wa Mungu. Utukufu maana yake ni glory. Utukufu maana yake ni glory. Utukufu wa Mungu maana yake utukufu wa Mungu unapungua ndani ya mtu. Kwa hiyo cha kwanza ni muhimu ukajifunza ya kwamba unapotenda dhambi kuna utukufu wa Mungu unapungua ndani yako. Kuna kiwango fulani cha nguvu kinaondoka ndani yako. Kuna kiwango fulani cha nguvu za Roho Mtakatifu zinaondoka ndani yako. Kwa hiyo shetani siku zote anataka tuwe na Wakristo ambao wana Mungu lakini hawana nguvu za Roho Mtakatifu. Shetani siku zote anataka tuwe Wakristo ambao tunajitambulisha ya kwamba tumeokoka lakini hatuna nguvu za Roho Mtakatifu ndani yetu. Tofauti kati ya mtu aliye na nguvu za Mungu ndani yake na mtu ambaye ana Mungu lakini hana nguvu za Roho Mtakatifu ndani yake ni nini? Tofauti ni kwenye matokeo. Mtu mwenye roho na nguvu za Mungu ndani yake anakuwa na matokeo, anafanya vitu ambavyo vinaonekana kwenye ulimwengu wa nyama. Lakini mtu ambaye ana Mungu tu lakini hana nguvu za Roho Mtakatifu ndani yake ni mtu ambaye hana matokeo. Atafanya vitu lakini kwenye ulimwengu wa mwili havina matokeo. Siku zote shetani ana shida na wale wanaosababisha matokeo, sio wanaosema mimi nimeokoka. Shetani ana kiu na wale ambao wana matokeo yanayotokana na nguvu za Roho Mtakatifu ndani yao. Ni muhimu ukafahamu ya kwamba mara tu mtu anapookoka, Biblia inasema tunapigwa muhuri, chapa. Tunapigwa muhuri, inaitwa arabuni ya rohoni. Biblia inasema arabuni ya rohoni. Kwa tunapigwa muhuri kwenye roho zetu ya kwamba tunamilikiwa na Kristo. Kwa mtu yeyote anapomkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Mungu anakaa ndani yake. Mungu anapokaa ndani ya mtu, Maana yake ni kitu gani? Maana yake huyo ni wa kwake, huyo ni wa Mungu, huyo ni wa Mungu. Lakini sasa kuna hatua nyingine. Ili uwe na matokeo ni lazima uwe na nguvu za Mungu au nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu za Roho Mtakatifu ni uwezesho wa Mungu au wa Roho Mtakatifu utakao kusaidia uweze kuwa na matokeo, uweze kufanya vitu vikaonekana, uweze kuwa na matokeo, ukawa na uzalishaji unaoonekana. Kwa kama ni kazini, uweze kuwa na matokeo kazini, uweze kuwa na ufanisi kazini, unahitaji kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako. Nguvu za Roho Mtakatifu ndizo zinazomsaidia mtu wakati amechoka, inampa nguvu ya kuendelea kufanya. Nguvu za Roho Mtakatifu ndizo ambazo zinamsaidia mtu aliyekata tamaa akainuka kwa upya, akawa mtu mwingine. Nguvu za Roho Mtakatifu ndizo zinazomsaidia mtu kuweza kuresist, kupambana na changamoto za kimaisha na akazishinda. Mtu asiyekuwa na nguvu za Roho Mtakatifu ndani yake, kitu kimojawapo kinachotokea ni kwamba hawezi kuresist, hawezi kupambana na changamoto za maisha. Ni mwepesi wa kukata tamaa. Akikataliwa kitu mara moja anaishia hapo, hawezi kuendelea tena kufanya. Kwa nini? Kwa sababu hana nguvu za ziada ndani yake. Kwa hiyo shetani anachofanya ni kitu gani? Anahakikisha ili usiwe na matokeo, ili uwe mtu wa kukata tamaa, anakushawishi utende dhambi. Anajua kabisa ukitenda dhambi kuna kiwango cha nguvu za Mungu kitaondoka ndani yako, na kile kiwango cha nguvu za Mungu kikiondoka ndani yako, ukipeleka barua mahali fulani kama ni ya kazi ukakataliwa, unakataa tena kuomba kazi. Ukifanya biashara leo hii kagoma, hutaki tena kufanya biashara. Kwa nini? Kwa sababu kiwango cha nguvu kimeisha ndani yako. Nakumbuka hili, kiwango cha nguvu za Roho Mtakatifu kinazalishwa na maombi. Kwa hiyo adui atakachokifanya kimojawapo ni kukushawishi utende dhambi ili kusudi aondoe kiu ya kuomba ndani yako, aondoe kiu ya kuomba ndani yako, ujisikie mwenye kuhukumiwa, ukose ujasiri wa kuomba. Ukikosa ule ujasiri, maana yake kiwango cha nguvu hakiwezi tena kuzalishwa ndani yako. Kwa ni muhimu ukajua ya kwamba adui anapokushawishi utende dhambi, analenga kuondoa nguvu za Mungu ndani yako. Kwa hiyo hakikisha siku zote za maisha yako, jitahidi uhakikishe nguvu za Mungu zinazidi kuwepo ndani yako. Na zinakuwepo namna gani? Kwa njia ya maombi. Kwa hiyo jitahidi ujijengee tabia ya kuomba ili kusudi uendelee kutengeneza zile nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako. Lakini jambo la pili ambalo linatokea adui anapokushawishi utende dhambi, jambo lingine linalotokea ni kitu gani? Analenga kuiba muda wako. Adui analenga kuiba muda wako. Adui analenga kuiba muda wako. Kwa hiyo shetani anapokuja kwangu akanishawishi nitende dhambi, lengo lake mojawapo ni kwa sababu anataka kuiba muda wangu. Sasa ukisoma kile kitabu cha Waefeso sura ya 5 kwa mfano, Waefeso sura ya 5 mstari ule wa 15 na 16, Biblia inasema basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Nataka uone hapa, mkiukomboa wakati. Kwa nini? Kwa sababu zamani hizi ni za uovu. Unajua imeunganishwa mkiukomboa wakati, kwa sababu zamani hizi ni za uovu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba wakati unaibiwa, wakati unaweza ukapotea, na kina kitu kimojawapo kinachopoteza wakati si shetani. Kitu kimojawapo kinachopoteza wakati ni uovu au dhambi. Dhambi siku zote inapoteza muda wa mtu. Ningekwambia hivyo Kiswahili cha kawaida na chepesi ya kwamba dhambi siku zote Imekuja kwa ajili ya kupoteza muda wa mtu. Kwa hiyo ndio maana Biblia inasema mkiukomboa wakati. Huwezi ukakomboa kitu ambacho hakijaibiwa. Kwa kitu kimojawapo kinachoiba muda wa mtu, muda wa kazi, muda wa kampuni, muda wa biashara ni uovu au dhambi. Unajua, ukisoma kile kitabu kwa mfano cha Yoel sura ile ya pili, kwa mfano ukisoma Yoel sura ile ya pili mstari ule 25, Biblia inasema nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Nataka tu uone ya kwamba atawarudishia kitu gani? Miaka. Miaka ya namna gani iliyoliwa, maana yake na madumadu na parare na kadhalika. Alafu Biblia inasema atarudisha kwa kutumia kitu gani? Jeshi. Kwa Mungu anatumia jeshi lake kufanya kitu gani? Kurudisha kitu gani? Miaka iliyoliwa. Lengo la kukuleta kwenye mstari ni kitu gani? Nataka nikuonyeshe kwamba muda unaweza kuibiwa. Shetani ana kawaida ya kuiba muda. Njia mojawapo anayoitumia, anatumia njia ya kumshawishi mtu atende dhambi, ili kusudi yule mtu anapotenda dhambi, maana yake hapo katikati anamuingiza kwenye majukumu mengine ambayo kwa jinsi ya kawaida hakutakiwa kufanya. Lengo la adui kumshawishi mtu atende dhambi ni ili aweze ku lose focus, kupoteza mwelekeo, aanze kuhangaika na tatizo lingine badala ya kuhangaika na tatizo ambalo liko mbele yake. Kwa hiyo kama ukitenda dhambi, maana yake unarudi, kama ulikuwa hatua 10 mbele, unarudi hatua 5 nyuma. Ndio maana yake. Mtu yeyote anayetenda dhambi utasikia anakuambia huyu mtu amerudi nyuma kiroho. Kwa nini amerudi nyuma? Ni kwa sababu kuna hatua alikuwa tukamwona amefika pale, lakini ghafla dhambi ikamrudisha nyuma hatua 5. Dhambi ikamrudisha nyuma miaka 5. Dhambi inamrudisha mtu nyuma. Kwa kinachotokea ni kitu gani? Shetani anahakikisha anakushawishi, atamleta msichana mzuri uzini naye, atamleta mvulana akushawishi uzini naye, ataleta fursa fulani ambayo itakuondoa kwenye lengo, ikupeleke kwenye malengo mengine. Hiyo fursa kwa jinsi ya kawaida utaiona kama fursa, lakini ndani yake imebeba kitu ambacho sio fursa, imebeba kitu ambacho kitakupoteza kwenye focus. Ndio maana kuna watu wengi sana ambao walitenda dhambi tu mara moja, akaishia, aliiba labda kwa mfano, alivyoiba tu mara moja akaishia kufungwa miaka 5, miaka 10. Maana yake nini? Anapoteza miaka 5, miaka 10 gerezani. Kuna mtu aliwahi kuharibu kazi. Unajua ukiharibu kazini, ukashtakiwa, ukafukuzwa kazi, maana yake ni kwamba umepoteza kitu kikubwa sana kazini. Umepoteza uchumi, umeharibu uchumi wa familia, umeharibu uchumi wako. Maana yake umepoteza muda. Unajua ukisoma Biblia vizuri kwenye kile kitabu cha Kutoka sura ya 32, wana wa Israeli walipomkosea Mungu wakaabudu ndama. Biblia inasema Musa alifunga siku 40 za kwanza, akarudi akakuta wanaabudu ndama, akavunja vile vibao vya amri. Ikabidi arudi tena akafunge siku zingine 40, kwa ikamgharimu siku 80 kutubu kwa ajili ya makosa ya Harun na wana wa Israeli. Kitu gani kinatokea? Fikiria, ilimgharimu Musa miaka 80. Ilimgharimu Musa siku 80 kutengeneza kwa ajili ya wana wa Israeli. Wewe itakugharimu miaka mingapi? Itakugharimu siku ngapi unapotenda dhambi? Mwenyewe unajua ukiwa kwenye hali nzuri, uko kwenye maombi, uko kwenye utulivu, unajua mahusiano yako na Mungu ni mazuri. Cheki kinachotokea ukitenda dhambi. Kiu ya kuomba inaisha, unajisikia kujilaumu, Unaweza kukaa siku 3, siku 4, siku 5 hujaomba, hata kanisani huendi. Siku zote hizo ambazo umekaa, unafikiri adui anapanda vitu vingapi ndani yako? Unafikiri adui anatengeneza vitu vingapi ndani yako ambavyo vitakuondoa moja kwa moja kwenye focus? Ndio maana kuna watu walitenda dhambi mara moja mpaka leo hawajarudi kwenye hali yao. Kwa nini hawajarudi kwenye hali yao? Ni kwa sababu dhambi imewameza. Imefika mahali ile siku moja alipo, kwa sababu dhambi imewameza. Imefika mahali ile siku moja alipofungua mlango wa dhambi, adui akapata nafasi, imemeza moja kwa moja. Imemeza moja kwa moja. Nataka tu nikuonyeshe ya kwamba unapotenda dhambi maana yake nini? Badala ya kushughulika na matatizo mengine ya msingi zaidi, unashughulika na kilichokusababisha utende dhambi. Kwa hiyo kama umezini, unakuta dhambi ya uzinzi ndio inayokusumbua miaka 5, dhambi ya wizi ndio inayokusumbua miaka 5. Unahangaika miaka 5 kushughulika na dhambi ya wizi, badala ya kushughulika na vifungo vinavyosumbua familia, kushughulika na magonjwa yanayosumbua familia, kushughulika na hali ya uchumi kwenye maombi. Badala ya kushughulika navyo kwenye maombi, unajikuta kila siku kazi yako ni kushughulika na toba inayokufanya uzini kila siku, inayokufanya uibe kila siku. Maana yake ni kitu gani? Adui anakuletea ajenda ambazo kiuhalisia hukutakiwa kushughulika nazo muda mwingi hivyo kuliko maana yake ungetakiwa kutumia pengine dakika 5 kutubu, kushughulika na vitu vingi, alafu shughulike na vitu vingine kuliko hicho ambacho kimekusumbua mwaka wa 5 sasa. Najaribu tu kukuonyesha ya kwamba siku zote dhambi kazi yake ni kuiba muda wako. Unaposhawishiwa kutenda dhambi, kumbuka muda wako unaibiwa. Ndio maana unasikia watu wanarudi nyuma, huko ndo kuibiwa kwa muda. Ni kama kusema dhambi inakuja kukupotezea muda. Ndio maana angalia watu wengine, kila akilala anaota. Anaotaje? Anaota yuko darasa la kwanza, anaota yuko shule ya msingi. Kwa nini unaota uko shule ya msingi? Kwa nini unaota uko darasa la kwanza na una degree, una elimu yako nzuri tu? Kwa nini wote namna hiyo? Ni kwa sababu Mungu anajaribu kukuonyesha kuna namna muda wako umeliwa, kuna namna muda wako umepotea, kuna kitu hakiko sawa. Na wewe mwenyewe angalia ni mambo mangapi ambayo ulipanga utafanya, lakini angalia namna ambavyo dhambi inakusababishia kuahirisha hayo mambo. Angalia, kuna mtu mwingine leo hii tuko 2024 lakini anaishi 2010, anaishi 2020. Kwa nini unaishi 2020? Kwa sababu kuna wazo alikuwa nalo 2020, hajafanya 20, hajafanya 21, hajafanya 22, hajafanya 23. Na kipindi chote kile alikuwa na uwezo wa kulifanya hajafanya. Leo hii tuko 2024 bado lile wazo linamtesa. Na leo hii ndo hana uwezo kabisa wa kufanya. Cheki kilichomfanya ashindwe kufanya kile kitu, lile wazo. Ni kwa sababu maisha ya dhambi. Dhambi ilikuwa inamnyima ujasiri. Alikuwa anafika mahali anasema, mimi nitawezaje kufanya jambo hili? Na haya maisha, hii dhambi inavyonisumbua, dhambi ya wizi inavyonisumbua, dhambi ya uzinzi inavyonisumbua, dhambi ya kusema uongo inavyonisumbua, dhambi ya kuzunguka na mke wa mtu inavyonisumbua. Kwa ghafla unajishangaa tu, huwezi kufanya. Huko nyuma miaka 5, huko nyuma miaka 10 iliyopita. Wenzako wako 2024, wewe uko 2019. Kwa nini iko namna hii? Ni kwa sababu muda wako umeibiwa. Na ndio maana unaota uko shule ya msingi, ndio maana unaota uko darasa la kwanza, unaota umevaa sare za shule ya msingi, unaota tu kila siku uko pale ulikosoma. Kwa nini? Ni kwa sababu Mungu anajaribu kukuonyesha ya kwamba dhambi imekula sana muda wako. Kwa hiyo uko nyuma ya muda. Mungu anakuambia uko nyuma ya muda. Hakikisha unatubu na unasimama sawasawa kwenye ndoto zako. Kwa sababu kitu kimojawapo nilikuambia, dhambi inasababisha mtu akose ujasiri wa kusimama kwenye kusudi la Bwana, akose ujasiri wa kusimama kwenye kusudi la Mungu. Kitu kimojawapo inakuja kwa kuiba muda wako. Kuna mambo unatakiwa uyafanye, umeshindwa kuyafanya. Kwa ni muhimu sana ukazingatia jambo hilo. Kuota huko saa nyingine si dalili nzuri, uko nyuma ya muda.
Inakuja kukupotezea muda. Ni vizuri ukakumbuka jambo hili ya kwamba adui atahakikisha ya kwamba anakuondoa kwenye focus, anakuletea ajenda zingine ili kusudi kuiba tu muda wako. Endelea kumpenda Yesu na Mungu akubariki sana. Amen.